Bandari kavu imeunganishwa na mtandao wa reli ya TRC kwa maana ya mita gauge. Hizi ni sehemu ya reli ambazo unazoziona ziko laini 5 na kila laini ina urefu wa takriban mita 500 kufikia mwisho wa bandari kavu yetu. Kwa hiyo tunaweza kupanga reki 5 za treni kwa wakati mmoja. Pale kwenye makasha machache unayoona, ile ni eneo linatumika kwa ajili ya verification area, kwamba mzigo utakapotoka hapa ndani ya bandari kavu, kama unatakiwa kukaguliwa, basi utapelekwa pale na itakaguliwa. Kile kitakachoonekana kinafaa kuhifadhiwa sehemu kitahifadhiwa kwenye makontena yale machache yaliyopo. Lakini eneo hili sasa kwa ujumla wake ndipo utakapokuwa zinakaa makasha yote ambayo tunayokusudia 3500 kwa pande zote mbili. Upande wa kushoto kwangu na kulia kwangu kote kutakuwa kuna makasha ambayo yataweza kukaa 3500 kwa wakati mmoja. Ile gari ni skana. Kazi yake ni kukagua mizigo ambayo itakuwa inapitishwa kwenye makasha. Kwa hiyo truck kwa maana ya lori litapita moja kwa moja kwenye ile skana pale na kukaguliwa na kuangalia ndani kwenye hiyo container zimebebwa kitu gani, na kama kuna chochote basi maelekezo yatatolewa pale, na kama litakuwa limepita basi shughuli zote itakuwa imekamilikia hapo. Wenzetu pia wa Atomic wamejumuishwa katika eneo hilo na itakuwa controlled moja kwa moja kwenye mifumo ambayo imeunganishwa na bandari. Bandari kavu yetu hii tayari imeshaunganishwa na mkonga wa taifa tunavyozungumza mpaka sasa. Vile vile tuna ofisi mbalimbali za wadau wakiwemo TRA, wakiwemo watu wa TBS na wadau wengine wote. Bandari kama bandari haiwezi ikasimama yenyewe na kufanya kazi bila kuhusisha wadau wengine. Kwa maana ya hata mabanks pia tumeshawapatia maeneo na hao watu wa huduma wengine, mkemia mkuu wa serikali na taasisi nyingine mbalimbali za serikali zote tumeshawapatia maeneo humu ndani kwa maana ya ofisi, na ziko full furnished kuanzia sasa, na muda wote wanaweza wakaanza kazi za kutekeleza shughuli zao. Hapa ndani ya bandari kavu tuna kamera zaidi ya 120. Nadhani unaweza ukaona kuna mnara nyuma yako, mnara mkubwa tu ambao una kamera juu za kutosha, ile minara miwili na kamera za kutosha. Hizo kamera zote zimeunganishwa katika mtandao ambao ukiwa Dar es Salaam unaona nini kinachofanyika hapa katika bandari yetu ya Kwala. Ile mashine niliyokuwa nakuzungumzia kwa ajili ya kupakia na kushusha container, nadhani unaiona. Kuna kazi inaenda kufanyika sasa hivi. Kwa nadhani unaweza ukaona kwa ufupi tu nini kinachoendelea katika eneo hilo.